Na maandiko yananena waziwazi kwamba watumishi wa Mungu walio katika dunia hii ndio wanaomwakilisha Mungu. Yaani Mungu aliyoko mbinguni hawezi kushuka hapa akaja akasema nasi. Yaani Mungu hawezi kufika hapa akashuka moja kwa moja. Ana watu wanaomwakilisha katika dunia hii, ni watumishi wa Mungu wanaomwakilisha Mungu. Sasa haijalishi unaishi katika maisha gani, hebu tafakari ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Tafakari jinsi Mungu alivyokupenda. Tafakari jinsi Mungu alivyokuwezesha, Mungu alivyolinda familia yako, Mungu alivyomlinda mama yako hakufa, Mungu alivyomlinda babako hakufa, Mungu alivyomlinda kaka yako hakufa, alivyomlinda dada yako hakufa, alivyolinda watoto wako hawakufa. Je, umesimama mara ngapi mbele za Mungu kumtukuza Mungu? Umesimama mara ngapi mbele za Mungu kumwambia Bwana asante? Umepanda milimani mara ngapi kwenda kukata miti kuleta katika madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana? Kukata miti sio lazima ulete miti ile ya kujenga nyumba. Kukata miti unaweza ukafika kanisani ukatoa sadaka yako kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wasiojiweza, ukaitoa kanisani sadaka yako. Hapo bado umepanda milimani na umekwenda kukata miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Power of God.
Kwa hiyo kuna aina nyingi ya kukata miti, kuna aina nyingi ya kupanda katika madhabahu za Mungu na kukata miti. Naomba tusimame wakati naenda kumalizia kipindi hiki cha mahubiri. Ujumbe wetu katika mchana wa leo ulikuwa ni ujumbe wa kwamba tusimame katika zamu zetu, tusimame katika njia za Mungu ili tuweze kuona mkono wa Bwana, ili tuweze kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Tafakari, ni mangapi Mungu aliyokutendea? Ni mangapi, ni shida ngapi ambazo Mungu amekuokoa nazo? Ni mambo mangapi, ni ajali ngapi ambazo Mungu amekuokoa nazo? Je, ungelikufa leo ungelisemaje? Tafakari ni mangapi? Basi twende kuimba katika wimbo wetu tena wakati namalizia. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake,